Hichi kinachoendelea kwa hivi sasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuboresha kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na madhaifu mbalimbali ambayo yalikuwa yakionekana msimu uliopita. Ripoti ya mwalimu imeweza kwenda kufanya usajili bora kwelikweli katika kikosi hiko cha Simba Sports Tanzania, lakini tu mbali tu na hilo ni sifa ziende kwa scout wa club ya Simba Meres Dardel, ambaye huyu ndiye ambaye ni scout ambaye aliyeteuliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kutafuta vipaji na kuwaleta wachezaji walikuwa bora zaidi. Ukitazama sajili za hivi sasa unaweza kugundua kwa maana kwamba scout Meres Dardel ameweza kutulia kweli kweli kwenye kutafuta vipaji na kuwaleta wachezaji walikuwa bora zaidi. Kubwa kuliko ni kuhusiana na juhudi ambayo anayoifanya kwa hivi sasa Meres Dardel ambaye ni raia wa nchi ya Uholanzi, na Simba waliweza kumteua kuwa kama skauti wao kwa ajili ya kuwaleta wachezaji wenye vipaji mbalimbali na wachezaji waliokuwa bora zaidi kuwaleta katika klabu hiyo ya Simba Sports Tanzania. Kitu ambacho ulikuwa haukijui ni kuhusiana na juhudi anazoendelea kuzifanya skauti huyo wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba ameshaweza kukutana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Football Club Faisal Salum Abdallah Feitoto kwa ajili ya kuzungumza naye. Lakini tu mbali tu na hilo, zile chat walizokuwa wakichat kwa ajili ya kufanya mazungumzo mawili matatu kwa ajili ya hizi tetesi zinazoendelea kwa hivi sasa, Feitoto kuhusishwa kujiunga na miamba hiyo Simba Sports Tanzania. Lakini tu mbali tu na hivyo, scout wa Simba kuweza kuzungumza naye Faisal Salum Toto kwa ajili ya kufanya biashara kutoka club nyingine na kwenda katika club nyingine. Baada ya mazungumzo hayo kwa kuchati walipoweza kumalizika, kauli kutoka ngazi ya juu wa klabu ya Simba Mo Dewji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na rais wa heshima kuweza kumtumia tiketi Faisal Salum Toto kwa ajili ya kwenda mpaka nchini Dubai kwa ajili ya kwenda kuzungumza na bosi ama mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa lengo la kuhitaji kwenda kufanya mazungumzo kuelekea katika msimu mpya na hizi tetesi zinazoendelea kwa hivi sasa. Je, hizo tetesi zina ukweli gani? Lakini Faisal baada ya kupokea hiyo tiketi ya ndege na kuelekea huko nchini Dubai, kwa maana kwamba kwenda kuzungumza na mwekezaji Mo Dewji kwa kuzungumza mawili matatu, nini ambacho ofa hiyo anayohitaji Faisal Salum Toto. Lakini taarifa za awali kupitia kwa afisa habari na mawasiliano Hashim Ibwe amesema kwamba endapo klabu yoyote ikimhitaji Faisal Salum Toto, basi wanayo haja ya kutoa bilioni 5 za Kitanzania ili kuweza kupata saini ya Faisal Salum Toto kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hiyo ilikuwa ni ya kweli, lakini Mo Dewji amesema kwamba ili tuweze kukusajili basi unahitaji kuja kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati. Lakini kubwa kuliko ni yeye mwenyewe Faisal Salum Toto kuonesha nia ya dhati kuhitaji klabu ya Simba, na yeye mwenyewe amevutiwa sana kwa kauli yake ambaye amesema kwamba ndoto yangu kubwa sana kuweza kuitumikia klabu ya Simba, kwa maana kwamba ili na yeye awe miongoni mwa wachezaji wenye kutengeneza historia mwa kucheza vilabu vikubwa Katika taifa hili la Tanzania, amesema hivyo. Lakini scout huyo Meres Dardel ni pia akifanya mchakato mkubwa sana wa kuweza kukamilisha baadhi ya sajili ya Elia Mpanzu pamoja na kiungo mkabaji kutoka pale Burkina Faso. Hizo ni dili ambazo zimebaki kwa hatua ya mwisho kweli kweli. Watu hao wawili kutoka nchi ya Burkina Faso na DRC Congo, wote hao wamekubali ofa ya klabu ya Simba, na siku za hivi karibuni mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Project ya hivi sasa klabu ya Simba ni kwenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi na kutengeneza vikosi damu changa. Ukimtazama Elia Mpanzu akiwa na umri wa miaka 24, Joshua Mutale akiwa na umri wa miaka 22, Steven Mukwala akiwa na umri wa miaka 24. Ukienda kwa Janis Charles Ahoua naye pia akiwa na umri wa miaka 22. Lakini pia kwa huyu mchezaji mwingine kutoka pale nchi ya Burkina Faso akiwa na umri wa miaka 24. Kwa hiyo unajaribu kutazama kwa wachezaji ambao wanaotakiwa kwa hivi sasa na klabu ya Simba ni wachezaji damu changa, ni wachezaji wenye kasi zaidi, na kubwa kuliko ni kukubali ofa ya Faisal Salum Toto. Swala hapa lilobakia ni kusubiri tu Simba wao watakubali kutoa hiyo fedha ambayo Azam wanayoihitaji, bilioni 5 za Kitanzania, ama nini ambalo Simba wao wataliweza kulingana na kauli ama kulingana na taarifa ambayo walioweza kuitoa klabu ya Azam Football Club. Je, Simba kama watafanikiwa kuipata hiyo sign, basi itakuwa ni kubwa kuliko ambayo Simba wao wameweza kunufaika, lakini kubwa kuliko ni kuthibitishwa kwa Faisal Salum Toto. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kuipata sign ya Faisal Salum Toto. Lakini kubwa ni kuhusiana na safari ambayo Faisal aliweza kuitunga kutoka nchini Tanzania kuelekea kule Dubai kwa lengo la kwenda kuzungumza na mwekezaji Mo Dewji kwa lengo la kuhitaji huduma ya wao kumuhitaji mchezaji huyo. Tusubiri na tungoje kuona. Mchezaji mwenyewe ameonyesha nia ya dhati kuhitaji kwenda kujiunga na miamba hiyo, mnyama mkali mwituni Simba Sports Club kwa ada ambayo wao wamekubaliana. Lakini ofa kubwa ambayo Faisal amewekewa mezani ni kuhitaji nyumba pamoja na gari la kusafiri. Sio tu gari bora, gari lililokuwa bora zaidi na makazi ama nyumba ya kuishi na fedha nyingi kweli kweli. Mo Dewji amekubali hilo na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kila kitu kimeenda kuwa sawa kwa upande wa Faisal, lakini tu klabu ya Azam wao ndio ambao wamekuwa kikwazo katika hilo. Lakini Azam wakikamilishiwa fedha yao, basi wao hawatakuwa na neno lolote. Tusubiri na tungoje kuona pre-season Simba wataelekea kule nchini Misri kwa kuweka kambi katika mji wa Ismailia. Azam wao watatoka hapa kuelekea katika taifa lingine la nje ya taifa hili la Tanzania. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli kwenye klabu ya Simba, bado akiendelea kukusanya vikosi na kuweza kusajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Kujili siku hii ya leo, kikosi cha wekundu Msimbazi Simba na uongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club bado ikiendelea kutengeneza kikosi, bado ikiendelea kukiunda kikosi ambacho kitakachoenda kutumika msimu mpya wa 24-25 baada ya Simba kukamilisha baadhi ya sajili ambazo zimeweza kusajiliwa siku za hivi karibuni baada ya Lameck Lawi pamoja na Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale, Steven Mukwala pamoja na Abdurazak Hamza ambaye huyu akiwa amekipiga kule nchini South Africa ama Afrika ya Kusini. Leo Simba imekamilisha baadhi ya sajili ambayo muda mrefu kwelikweli ikiwa ikifuatilia mchezaji huyo, mchezaji raia wa demokrasia ya Kongo Elia Mpanzu amefanikiwa kusajiliwa na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki Na kati. Baada ya muda mrefu kwelikweli, hizi rumors ama tetesi zilikuwa muda mrefu kwelikweli, Elie Mpanzu akiwa akihusishwa na klabu ya wekundu Msimbazi Simba, na baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Msimu huu Simba imeonekana kupania kwelikweli baada ya kwenda kuwasajili wachezaji wazuri kwelikweli kuzunguka bara zima la Afrika ili mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri kwelikweli kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa kwenye klabu hiyo ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, lakini AS Vita waliweza kuikataa ofa hiyo, ofa ambayo ikijumlishwa takriban ya fedha bilioni 2.6, ambapo waliweza kugoma AS Vita kwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na huku uongozi wa Simba ukiongoza juhudi na ukiongoza jitihada ili mwisho wa siku Elie Mpanzu mambo yaendelee kuwa mazuri kuelekea katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali Elie Mpanzu alihitajika kuondoka hapo katika klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, lakini Simba baada ya kuongeza idadi na kuongeza nguvu, baadhi ya kuwashawishi baadhi ya wachezaji walioweza kupita katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ushawishi mkubwa ulioweza kutolewa na Jean Othos Baleke ndiye ambaye aliyeweza kutoa ushawishi mkubwa ili Elie Mpanzu aweze kusaini kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali tu na Baleke kuweza kuongeza nguvu kumshawishi mkongo mwenzie ili aende kujiunga na miamba hiyo, kwani yeye alishawahi kuitumikia klabu ya Simba. Na ukumbuke kwamba Baleke yuko hapa nchini Tanzania huku akikamilisha baadhi ya klabu moja ikimhitaji Jean Othos Baleke. Baleke aliweza kumshawishi Elie Mpanzu huko nchini Kongo, kwa maana kwamba na kumpa vishawishi vyote na kumwambia kwamba hii ni klabu bora, ni klabu ambayo yenye mafanikio zaidi, na huku ni klabu yenye motivate kubwa sana nchini Tanzania, na usitoshe klabu yenye mashabiki wengi kweli kweli katika taifa hili la Tanzania. Hakika ukikubali ofa ya klabu ya Simba na imani ya kabisa uhakika huo utaenda kufanya vizuri sana katika michuano mbalimbali huko barani Afrika. Mbali tu na hilo, Mpanzu hakuishia hapo, ndipo ambapo naye pia aliweza kumtafuta Mkongo ambaye aliyekuwa akitoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Henock Inonga Baka, na kuweza kumpa ushauri, kumwambia kwamba soka lako linahitajika upate uzoefu na upate ubora na upate mashindano mbalimbali ya kimataifa. Klabu pekee inayoweza kufanya hayo yote ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alimtolea mfano na kumwambia kwamba kama utakubali kujiunga na Wydad Casablanca, basi na hakika kabisa Waarabu siku zote wanaweza wakutumia na mwisho wa siku wasikutumie na kipaji chako kikafa zaidi. Taangalia klabu ambayo yenye nia ya dhati inayokuhitaji kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo Elie Mpanzu aliweza kuikubali ofa shilingi bilioni 2.6. Klabu ya Simba wameweza kunufaika kwa sajili hiyo, sajili bora kwelikweli. Elie Mpanzu ni jina lake halisi, raia wa demokrasia ya Kongo, huku akiwa na futi 4, akiwa na futi 5.6 na huku akiwa anautumia mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu kwelikweli. Huyu ni moja kati ya wachezaji bora ambao Simba umeweza kuwapata msimu huu. Basi huyu ni mmoja kati ya hao walioweza kunufaika klabu ya Simba kuweza kumpata. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na huku kumbukia kwamba Elie Mpanzu anaweza akacheza kama behind striker ama namba 10 au kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni ama anayetokea kati, kwa maana kwamba kuwa kama behind striker, kwa maana hiyo ni namba 10. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora, nilikwambia mara kwanza, anaweza akatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia, lakini tu pia anaweza kuruka juu na kufanya au kufunga magoli ya kichwa. Hapa Simba itakuwa na kazi kweli kweli. Ukimtazama Joshua Mutale pamoja na Charles Jean Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi zaidi Miongoni mwa wachezaji ambao wenye kasi hawa wachezaji, na huyu anaenda kuongezeka kwenye familia ya klabu ya Simba, na huyu pia akiwa na kasi kweli kweli. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kwenye klabu ya Simba, na huku akiendelea kuwasajili wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji kwa kipindi kirefu kweli kweli.
Kikosi kwa 100% tofauti na msimu uliopita. Simba walikuwa wanasajili tu ili mradi mambo ende kuwa sawa huko mbeleni, lakini kwa hivi sasa mambo yanaendelea kuwa sawa kabisa, huku Mo Dewji akiendelea kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, mambo yanaendelea kuwa mazuri kwelikweli, huku mtu ambaye walikuwa wakimtafuta kwelikweli na kumfata huku na huku na kuweza kuipata saini yake na kuweza kukubali rasmi sasa kwenda kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, Ley Matampi ambaye huyu ni golikipa wa klabu ya Coastal Union, wana Mangushi wa Goswa Kaya kutoka pale mkoani Tanga. Taarifa za awali ilisemekana Matampi aliweza kuikataa ofa hiyo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye matamanio yake alihitaji kwenda kukitumikia kikosi cha Kaizer Chiefs kule Afrika ya Kusini. Baada ya dili hilo kuota mbawa na huku Simba akiwa amewekwa kipaumbele na kuhitaji ofa nzuri kweli kweli, ili mwisho wa siku mambo yaende kuwa mazuri katika kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba. Coastal Union wamekubali kumwachia Ley Matampi kwa maana kwamba aende kujiunga na klabu ya Simba. Hapo awali Coastal Union waliweza kukataa ofa hiyo, na huku Matampi ye mwenyewe alihitaji kuelekea kule Afrika ya Kusini. Lakini kwa hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, Matampi amekubali ofa ya klabu ya Simba na muda wowote ule mambo yanaenda kuwa sawa kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini dili hili limeweza kufanikishwa na kocha mpya wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bado hawajaweza kumtangaza kocha huyo, lakini taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba, uongozi wa Simba, baadhi ya kiongozi wa klabu hiyo ya Simba ameweza kunipenyezea taarifa hiyo, kwa maana kwamba kocha mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Florent Ibenge. Ibenge ndiye ambaye aliyeweza kumshawishi Ley Matampi kwenda kujiunga na klabu ya Simba, kwani yeye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ilikuwa hivi kama ifuatavyo. Baada ya kupata taarifa Florent Ibenge na kuweza kutuma kikosi chake kwa kikosi ambacho anachokihitaji kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba na baadhi ya maeneo kuboresha kikosi hiko cha Simba, kocha Ibenge amesema kwamba ipo haja kwenda kumtafuta golikipa mwingine. Huyu ni golikipa ambaye nitakayeweza kumwamini. Taarifa za awali, Ibenge alimhitaji golikipa kutoka klabu ya Al Hilal pale pale Sudan, ambaye yeye alipoweza kutoka Sudan waliweza kugoma kuto kumwachia golikipa huyo. Ibenge alipoamua kupeleka karata yake kwa Ley Matampi. Baada ya kulituma jina hilo la Matampi kwenye uongozi wa klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba nahitaji golikipa wa aina hii. Coastal Union baada ya kupata taarifa hiyo, Matampi amekubali rasmi sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini mtu ambaye aliweza kumshawishi kwa ndani ya 100% ni Florent Ibenge. Ukumbuke kwamba hawa wote ni raia kutoka demokrasia ya Kongo. Hiyo imekuwa sababu mojawapo ya yeye kukubali kwa haraka zaidi kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kipindi ambacho Ibenge alipokuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo, huyu alikuwa ni miongoni mwa magolikipa bora ambaye alikuwa akiwatumikia kwenye kikosi hiko cha demokrasia ya Kongo.
Matampi amesema kwamba hapa sina shaka nimeweza kufurahi kwa taarifa ambayo Ibenge amehitaji mimi niende kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kinachotakiwa kwa hivi sasa Ibenge ni kwenda sasa kuitumikia klabu hiyo ya Simba, na huku Ley Matampi yuko tayari sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Simba bado ikiendelea kukiboresha kikosi chake, na huku kadri siku inavyozidi kuongezeka mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Siku tatu zilizoweza kupita, klabu ya Simba bado hawajaweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao waliweza kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sikana kwamba bado wanaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini uongozi wa Simba wapo wachezaji ambao zipo taarifa za ndani zikieleza kwa wachezaji hao kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine ambazo mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, mazungumzo yakiendelea kuzungumzwa. Pa Omar Jobe kwa taarifa za ndani anaenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba wao wakihitaji saini ya mchezaji mwingine kuja kuweza kuikabili hiyo nafasi. Wachezaji 12 wa kigeni, Simba bado wachezaji wawili ambao wako nje ya bara la Afrika, kwa maana kwamba sio wa Tanzania. Ili hawa wachezaji wawili waweze kupata nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba, basi hipo haja ya Pa Omar Jobe kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine zikieleza Fabrice Luamba Ngoma naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, msimu wa 24-25, huku Pa Omar Jobe kadhalika zipo taarifa zikieleza Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Inonga naye pia tayari ameshamalizana na klabu ya Simba, huku mkataba wake ulikuwa bado wa msimu mmoja. Mkataba wa Inonga ulitakiwa umalizike mwaka 2025, lakini uongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya awali kwa maana kwamba kumuuza Inonga kuelekea kule FAR Rabat, ambaye kikosi ambacho kikitengenezwa na Nasreddine Nabi. Inonga ameweza kumalizana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa Simba bado hajaweza kutoa tamko vipi kuhusu Inonga ameondoka, na je, FAR Rabat ofa ambayo Simba waliweza kuipokea, ofa hiyo imekubaliwa? Lakini kutoka taarifa za ndani kwenye uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiongozi mmoja alikiri na kusema kwamba Inonga tumeshamalizana naye na FAR Rabat wameshamalizana na klabu ya Simba. Mazungumzo ya awali, Simba walihitaji dola bilioni 1 kumwachia Inonga kwenda klabu hiyo ya FAR Rabat. FAR Rabat mara kwanza walisita kutoa shilingi bilioni 1 ya Kitanzania, huku wakisema kwamba ni fedha nyingi kweli kweli. Baada ya muda mrefu, Inonga aliweza kufata vile ambavyo Simba walivyokuwa wakihitaji. FAR Rabat walipoamua kuamua kusema kwamba hiyo fedha sisi tupo rasmi kuitoa ama tupo radhi kuitoa hiyo bilioni 1. FAR Rabat walichukua maamuzi ya kutoa fedha hiyo na Simba wamemwachia rasmi Inonga kuelekea huko nchini Morocco. Lakini Simba mpaka hivi sasa, siku za hivi karibuni watakuja kutoa tangazo ama tamko vipi kuhusu Inonga kuelekea huko FAR Rabat. Lakini dili la Inonga limeshakamilika na hivi navyozungumza, Inonga hayuko nchini Tanzania, yuko kule FAR Rabat, kwa maana kwamba aliweza kupata mapumziko kule nchini Marekani, na baada ya kutoka Marekani sasa anawasili kule nchini Morocco kwenda kujiunga na kikosi hiko ama timu yake mpya ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Huku Sadio Kanouté naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, huku taarifa za ndani zikieleza Kanouté hatoweza kubaki kwenye kikosi hiko cha Simba msimu huo unaofuata. Huku matamanio ya kocha mpya Florent Ibenge amesema kwamba Anahitaji kiungo mkabaji asilia, sio kiungo mkabaji mwenye rasha rasha, bali yeye anamhitaji kiungo mkabaji haswa ambaye mpaka hivi sasa dili la Sadio Kanouté linaenda kuotambawa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye ripoti ya Florent Ibenge ambayo aliweza kuituma katika uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiungo mkabaji ambaye Ibenge yeye anaye mhitaji kutoka pale Afrika ya Kusini, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Huyo mchezaji anayemhitaji yeye Ibenge. Mara kwanza Simba walisita kuweza kutafuta ama uwezekano wa kumpata mchezaji wa aina hiyo ambaye Ibenge anayemhitaji kutokana na fedha nyingi walioweza kuziweka timu husika inaye mhitaji huyo mchezaji kiungo mkabaji, huku Simba wamekubali kutoa fedha hizo, ingawa ni fedha nyingi kweli kweli, kwa sababu ya kwenda kukitengeneza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ipo haja ya kuitumikia fedha nyingi ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yapo maeneo mengine ipo haja ya kwenda kufanya maboresho zaidi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba eneo ambalo ni bora zaidi kwenda kulifanyia maboresho ni eneo la katikati, kwa maana kwamba kiungo Fabrice Luamba Ngoma amesema kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini kwa kazi ambayo nayo hitaji mimi hawezi ile kazi nayo hitaji mimi. Ukitazama kwa Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye alitumikia bara la Afrika kwa miaka mingi sana. Amesema kwamba huyu amechoka, sitaweza kumtumikia msimu wa 24-25. Lakini taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ley Matampi tayari ameshakubaliana na klabu ya Simba na yuko mbioni sasa kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati, kwani mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Hapo awali aliweza kugoma kwenda kujiunga na klabu ya Simba, lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa shwari na yuko tayari sasa kwenda kujiunga na miamba hiyo ya Afrika Mashariki na Kati, huku sababu kubwa akichagizwa na Florent Ibenge. Yeye ndiye ambaye aliweza kumshawishi, unaenda wapi? Njoo hapa ambapo mimi nipo nitakapoenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata. Ibenge amesema kwamba ukiwepo hapa basi uhakika wa kufanya vizuri na kupata namba ya kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa upo 100%. Vipi kuhusu Ayoub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayub ameshamalizana na klabu ya Simba kwa maana kwamba mkataba wake unamalizika mwezi huu wa 6 tarehe 29. Simba alipewa mkataba wa mwaka mmoja Ayoub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 29 Juni ndipo utakuwa mwisho wa mkataba wa Ayoub Lakred. Zipo taarifa za ndani, Ayub alikuwa anahitaji fedha sawa na milioni 500 za Kitanzania ili aendelee kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapo awali Simba waliweza kugoma kutoa fedha hizo, kwa maana kwamba shilingi milioni 500 waligoma Simba kuzitoa fedha hizo kwa lengo la Ayoub Lakred kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Huko Simba walikuwa wanababizwa na kuhitaji kupata golikipa mwingine ambaye ni Ley Matampi, kwa maana kwamba sasa Ley Matampi amekubali, lakini je, Simba wataweza kumwachia Ayoub Lakred? Zipo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayoub Lakred ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba zile fedha ambazo alizokuwa akizihitaji Ayoub Lakred, Simba wamekubali kuzitoa, kwa maana kwamba kwenda kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Ukitazama kwa idadi ya magolikipa kwenye klabu hiyo ya Simba, si chini ya magolikipa 5 mpaka 6 wapo kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba, huku golikipa nambari 1 wa kikosi hiko ni Aishi Salum Manula, na zipo taarifa za awali zinasema kwamba Azam wanamhitaji golikipa Aishi Manula, lakini Simba waligoma kumtoa Aishi Manula, kwa maana kwamba ataendelea kusalia, na yeye amesema kwamba hatoweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, na ukiona kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba basi itakuwa ni mwisho wa yeye kustaafu soka la kulipwa kwenye ngazi ya timu ya klabu. Huku Hussein Abel pamoja na Ali Salim pamoja na Feluz, huku golikipa mwingine akiongezwa kwenye klabu hiyo ya klabu ya Simba, huku Ley Matampi tayari ameshajiunga na miamba hiyo, na huku Ayub Lakred tayari ameshakubaliana na uongozi wa klabu ya Simba kwa maana kwamba hatoondoka klabu hiyo ya Simba, ataendelea kusalia hapo hapo na mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi kwenye klabu hiyo ya Simba. Huku Simba wako mbioni kumwachia Ali Salim kuelekea klabu ya Black Star Singida kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kukiboresha kiwango chake. Huku Singida Black Star wana ukame wa golikipa, walipeleka taarifa kwenye klabu hiyo ya Simba kwenda kumhitaji Ali Salim aende kuitumikia klabu ya Singida Black Star, lakini Simba wamekubali kumwachia Ali Salim kwa mkopo msimu unaofuata ili aende kukitengeneza kiwango chake ili kiwe bora zaidi misimu inayofuata. Simba walikataa kumwachia moja kwa moja Ali Salim kwa maana kwamba kumuuza kwenye klabu hiyo ya Singida Black Star, lakini Singida Black Star wao walihitaji kumnunua moja kwa moja Ali Salim kwenda kuitumikia klabu ya Singida Black Star. Simba waligoma kumwachia Ali Salim kwa maana kwamba wanamhitaji kwenda kurithi mikoba ya magolikipa wakubwa kwenye klabu hiyo ya Simba. Ili mkihitaji huduma ya Ali Salim basi sisi tupo radhi kumwachia kwa mkopo aende huko Singida Black Star, lakini sio kumuuza moja kwa moja. Huku Simba wamefanya hivyo kwa sababu ya kuto kupoteza kiwango cha Ali Salim, kwa maana kwamba magolikipa walioweza kusajiliwa Ley Matampi pamoja na Ayubu Lakred, huku Aishi Salum Manula hataweza kupata nafasi mara kwa mara, ndipo wameamua kumwachia Ali Salim kuelekea kule Singida Black Star kwa ajili ya kwenda kukiboresha kikosi chake ama kiwango chake, kwa maana kwamba Simba wapo ndotoni kwenda kumtumikia misimu inayofuata.